Nianze kwa kueleza masikitiko kutokana na kauli iliyotolewa jana na Jukwaa la Wahariri. Nadhani watu wote tuliona. Kauli ya jana ya Jukwaa la Wahariri imetusikitisha kama serikali, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu katika mchakato wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari. Kwa pamoja tumekuwa na vikao vingine vya usiku na mchana, simu mpaka za usiku na mchana, kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Sasa sikuelewa kwa nini Jukwaa la Wahariri walipaniki, na bahati mbaya wala hawakutaka kutafuta ufafanuzi kutoka serikalini, wakaenda kutoa statement ambayo ndani yake bahati mbaya kulikuwa na tuhuma kwanza za jumla jumla sana kwamba serikali ina danadana, jambo ambalo halina ukweli hata kidogo, kwa sababu toka mchakato umeanza, nitazitaja tarehe, vikao na mchakato ulivyoenda, hakuna mahali tumedanadana. Actually, kama kuna jambo serikali tunalisukuma usiku na mchana ni kuhakikisha hili jambo linaisha. Na mimi nimetoa muda wangu mwenyewe binafsi wa kukutana na wadau, kuzungumza, kusukuma huku, kupeleka huku, kutoa taarifa, na kila mara nimekuwa nikitoa taarifa. Kwa hiyo ya kwanza hili lilinisikitisha kidogo. Lakini ya pili, ukisoma ile kauli inaonyesha kama vile serikali imegawanyika vipande vipande, jambo ambalo si sahihi. Na mpaka nikawa nasikitika lengo la kauli ile ilikuwa nini, kujaribu kuonyesha kama vile serikali tuko vipande vipande. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari na Watanzania, serikali ni kitu kimoja. Rais na serikali yake, Rais Samia na serikali yake ni kitu kimoja, hatujagawanyika hata kidogo. Sasa kujaribu kusema unajua hawa wanasukuma kulia, hawa wanasukuma kushoto, hawa hawataki, hawa wanataka, kwa kweli ni tuhuma ambazo zinapaswa nadhani kupuuza. Lakini kwenye ile kauli kuna vifungu vimewekwa vya kuonyesha kama vile vile vifungu vilikuwa havitakiwi na serikali. Kazi ya ule mchakato wa kufanya marekebisho kama serikali tulimaliza na kwa makubaliano nao kifungu kwa kifungu, na mimi ndio ndi chair kile kikao, na yale walioyaorodhesha mle ndani ni mambo ambayo tumekubaliana nao na hawajaona ile final draft kuonyesha kwamba hatukuyatekeleza. So kwenda kuanza kuyatuhumu hadharani, unajua kuna watu hawakutaka, kuna watu walitaka. Nasema kauli zile zinavunja moyo sana na zinajaribu nadhani kupeleka chuki kwa wanahabari, kwa serikali, jambo ambalo halipaswi kufanywa na watu wazima kama wahariri. Si sawa. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari wa nchi hii, sheria hii hailengi kundi moja. Sheria hii ni ya wanahabari wote. Nataka tuendelee kuwa na imani na serikali na nia njema ya kuhakikisha kwamba hii sheria inapitiwa na inafika pale ambapo tumekubaliana. Kwa nataka la kwanza nitoe wito kwamba kwa kweli tumesikitishwa na hili jambo. Lakini la pili, nataka nitoe wito kwa wanahabari kwamba endeleeni kuwa na imani na mchakato huu, kwamba mchakato huu utakwenda na utakwisha salama. La tatu katika hili nataka kusema tumefanya mengi pamoja kwa mashauriano na sio kwenda kukimbia kusema hadharani. Tuendelee kutumia njia hiyo hiyo ya mashauriano. Kama kuna jambo halieleweki, milango iko wazi, tuulizane, tuelezane ili tusonge mbele pamoja. Tutaachieve mengi kwa mazungumzo kuliko kunyosheana vidole. Na niliwahi kusema Arusha siku moja, nikasema tuaminiane kwenye huu mchakato. Tusipoaminiana tutapata shida. Tumefanya mengi pamoja. Nyie mnajua hii sheria imekuwepo toka 2016. Watu walikwenda mahakamani wakapata ruling ya mahakama, lakini toka 2016 hakikufanyika chochote mpaka alipoagiza Rais Samia. Kwa hiyo ukisoma mle ndani kunatengenezwa kama impression kwamba kuna watu wanaharakati wa kudai mabadiliko, lakini kimsingi credit za mchakato huu anapaswa kupewa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kwa sababu ilishindikana nyuma. Ni mpaka yeye alipo Kutana na wanahabari Ikulu Dar es Salaam tarehe 28 mwezi wa 6 2021, akatoa maelekezo ya huu mchakato kuanza. Pale mchakato wa kutunga sheria unaanza. Sasa juzi ilitokea nini? Bunge hili ambalo tunaenda nalo lilikuwa la siku kama 10. Na bunge hili kwa ratiba zake ni bunge la kupokea taarifa za kamati, sio bunge la kutunga sheria. Lakini serikali mnapeleka maombi, msema bwana, pamoja na kupokea taarifa za kamati zenu, tunazo sheria hapa ambazo tunadhani zina pressure, na inaingizwa wakati mwingine kwa certificate of urgency, kwa hati ya dharura, na hiyo lazima asaini rais. Ndio maana nasema serikali ni moja, na ndio maana tukakaa kikao. Tulipokaa kikao, kilichotokea ni nini? Ratiba ikawa imebana kweli kweli. Tunaangalia ratiba ya bunge, bunge anasema sisi ratiba yetu ni hii. Serikali mnaangalia mna mambo 15, bunge inasema tunataka mambo 10. Tukaanza kuvutana, kipi kiende, kipi kisiende. Dakika ya mwisho tulikuwa na mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, ambao ndio ilikuwa ina kelele kubwa. Tumeenda kwenye kikao, akasema tunadhani hizi sheria za mabadiliko ambazo ni pamoja na sheria ya huduma za habari na sheria zingine ziko nyingi nyingi sana, ni karibia 15. Zikasema hizi nyingi zisubiri, tuingize huu mswada wa sheria ya bima ya afya. Tukaanza mchakato. Wakati tuko katikati ya mchakato, tukasema hebu tuwaalati, na tumekuwa tukitoa taarifa tuwaalati wanahabari kwamba tunadhani ratiba ilivyobana tunaweza tukashindwa kuingiza. Lakini wakati huo kama serikali tunaendelea kupambana. Tumeenda, tumefika mahali tumekubaliana serikali. Na leo spika ametangaza kwamba mswada ule wa bima ya afya unasubiri, unapelekwa mbele. Serikali sisi tukasema fursa ya sisi kuingiza mswada wetu hii hapa. Mchana wa leo ndio tumepata fursa kwamba kesho mswada unaingia kusomwa kwa mara ya kwanza. Wanamtumia maoni na kamati inakwenda vizuri, inafanya kazi nzuri. Tuaminianeni. Kama kuna kiongozi wa nchi Tanzania ametoa uhuru kwa wanahabari, anawajali wanahabari, anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda, ni Rais Samia. Tusimvunje moyo kwa kauli ambazo hazina utafiti wa kutosha. Kama kuna jambo, Nape ana simu hii moja na anapatikana muda wote, na bahati nzuri nimeshaihakiki, kwa hiyo haitafungiwa. Kwa nipigieni simu, ulizeni, pateni ufafanuzi badala ya kujaribu kuchonganisha na kupeleka maneno ya kujenga chuki.